Mimi naitwa Abima Nadative, natoka Burundi, Bujumbura. Tunaleta biashara hapa mwa maonyesho.
Yes.
Kitu tunaomba sisi, tunaomba mudusaidie njiani, tunaweza tukapita mpakani, tunaleta hizi vizaa zetu, tuko na vikaratasi, lakini tukiingia Tanzania wakaanza kutusimamisha, wakatuuliza hivi mnapeleka wapi tena muvilipie.
Lakini tumekuwa na baadhi ya waendesha vyombo, kwa mfano baiskeli, lakini pia na pikipiki, wanajaribu kutumia daraja hili kwa maana ya wao kupitia huku juu badala ya kupita chini kama sheria inavyoelekeza.
Alafu tukaonesha makaratasi, alafu wakasema eti hivi havitoshi. Tunawaomba mtusaidie njiani tupite free.
Kwa hiyo tumekuwa tukisisitiza hili kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukitoa elimu kwa maana ya matumizi sahihi ya hili daraja, lakini pia na barabara kwa ujumla.
Sasa sisi tunatoka Burundi, walidutuma wa kiongozi wetu huko Burundi tukuje huku East Africa.
Hilo ndio zoezi tunaloendelea nalo kwa hapa, lakini pia tumekuwa tukiwaeleza na madhara yanayotokea pindi unapotumia barabara ndivyo sivyo, ikiwa ni pamoja na kupata ajali.
Sisi tuko East Africa Community, tuko wafanyabiashara sisi zote, lakini tunaomba watusaidie njiani, alafu tupite free bila kulipa chochote.
Lakini mbali ya kupata ajali, inapelekea uharibifu wa miundombinu kama ilivyotengenezwa, ambayo imetumia gharama kubwa sana serikali kuweza kutengeneza miundombinu hii.
Kitu kingine tunaleta vizaa zetu ni vingi sana, lakini tunachuza vingine vikabaki, vyenye vikabaki tuko geste, hatuna watu wengine waweza kutusaidia.
Lakini kitu kingine, uharibifu wa vyombo. Mbali na uharibifu, kuna watu wanapata ulemavu na wengine wanapata vifo. Kwa hiyo tumejaribu kueleza hayo yote, dhamira kuu ikiwa ni kutoa elimu kwa watumiaji wote wa barabara.
Chenye tunaomba mtusaidie, kama tukitoka hapa
Mheshimiwa. Ndio.
Kwanza kwa swala hata la kuhusisha kutoa elimu kwa wanafunzi.
watuwekee vitu vyetu, au kama vikiwezekana watusaidie kuuzisha.
Nimeona jeshi la polisi linafanya hiyo kazi kubwa sana, hata sehemu mliko mnatumia hata vijana wengine wanakuwa na ile signs Sengos za kuelezea kwamba upite usipite.
Alafu kama hivyo haviwezekani, tunawaomba watusaidie kuviweka. Alafu siku ingine pameonekana kama ingine maonyesho, tukuje tuichukue karibu bila kusumbuka.
Kwa hiyo jeshi la polisi linafanya kazi kubwa sana, lakini vile vile tunatakiwa tuongeze hasa juhudi ya kutoa elimu katika sekta na hasa.
Hongereni sana. Nia yangu ni kwamba wakati mnamaliza maonyesho haya, mnaweza mkatengeneza makubaliano na wenzenu wa hapa Tanzania. Baadhi ya bidhaa baada ya kuzibeba zirudi Burundi, inawezekana mkaziacha hapa wakaendelea kuuza kama vile mnafanya partnership, ushirikiano wa kibiashara. Kwa hiyo hongereni sana.